Karibu mtazamaji wa Global TV Plus 254 Mombasa, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Mimi naitwa Elizabeth Kilonzo, nimekuja kukutana na Dr. Shilingi Kimusa ambaye ataenda kutuelezea mziki wa taarabu hapa Kenya na utofauti katika nchi zingine za Afrika Mashariki kama vile Tanzania.
Mwanadamu ache mtoto ende kwa yule mpenzi ampendaye.
Nafurahi kukutana na wewe leo. Ningeipenda tufahamu majina yako kamili.
Majina kamili naitwa Amri Omar Shilingi. Na jina ya mziki ndio jina yangu, lakini wananiita Dr. Shilingi Kimusa.
Na katika hii tansia yako ya mziki, ni kitu gani kimekufanya hasa usimame imara, yani hujatetereka tangu uanze mziki na bado unaendelea kimziki?
Kenye kinanifanya niko imara ni kujiamini na subra. Subra ndio inakuwa ni ngao yangu kuu katika malengo yangu ya kimziki, lakini kutetereka lazima kwa mwanadamu.
Na kufikia sasa hivi umerekodi albamu ngapi?
Upande wa album nimefanya album nyingi sana za kwangu binafsi kama Umoja Classic na za bandi zingine tofauti kama vile Tushauriane, kama vile Bahari Sound, I mean Bahari Sound na Tausi. Hizo ni bandi ambazo zimeserve kama kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo nimefanya nao album kama Tausi album 2, Bahari Sound album 2, ni Tushauriane album karibu 6 ama 5. Yeah, unajua album za band tunafanya huku kwetu, tunafanya kila msanii anaweka nyimbo zake 2 ama 3 ama 4 kama msanii ako na nyimbo strong. Sasa mimi nimetokea katika zile yale maalbamu yale yenye nimefanya na bandi zingine, nimekuwa nyimbo zangu zimekuwa strong, basi zinakuwa 3 3 ama 4 katika zile album. Na albamu yenyewe tukifanya taarabu yake huku tunafanya nyimbo 8. Yeah.
Na katika hizo albamu zako ni nyimbo gani hasa ilishika sana kwa mashabiki na wakaipenda na wakapokea nyimbo yako kama mojawapo ya kiburudisho chao kwa hisia kubwa?
Kuhusu kushika kwa nyimbo, mimi nitasema yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kama karama na ni kama yeye tu uwezo wake, kwa sababu kutoka nimeanza mziki nyimbo zangu zote zimekuwa hit song. Kila nyimbo niliyokuwa nikifanya ina hit. Kila nyimbo niliyokuwa nikifanya ina hit kwa ma radio station, kwa ma TV station na pia mitaani kwa community. Yeah.
Na ukiangalia taarabu ya hapa Kenya ukilinganisha na taarabu zingine kama vile Tanzania, ni kitu gani hasa unaona kiko na utofauti mkubwa?
Tofauti sijaona, ila nitasema tofauti ni kwa sisi wenyewe wasanii. Lakini mziki ni kitu kimoja. Mziki na baba mmoja na mama mmoja. So hakuna mziki wa aina ile wala aina hii. Yote ni kitu kimoja isipokuwa mitindo. Mitindo tunabadilisha mitindo. Huku tuna mitindo tofauti na Tanzania wana mitindo tofauti, Uganda kuna mitindo tofauti. So ni kimitindo tu, lakini mziki ni kitu kimoja.
Ukiangalia katika hii tansia yako ya mziki wa taarabu, ni kitu gani hasa unachokiona kama ni changamoto kwako kubwa?
Changamoto ziko nyingi sana katika mziki. Si taarab tu peke yake, mziki aina yoyote changamoto ziko nyingi, lakini kiupande wangu changamoto zipo nyingi kiupande wa mziki wa taarab. Sababu mziki wa taarabu ni jungu la fitna. Fitna, uzushi, umbea, mambo madogo madogo ambayo si ya kimsingi, lakini sasa kama mimi kama msanii ni vitu ambavyo nimezoea, tunapuuzia, nakuta ni vitu vya kawaida na najaribu ku put effort ili nisonge mbele. Sioni kwati ni rudi nyuma kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, pingamizi ndogo ndogo. Yeah.
Wewe ni kama mtunzi Ni kama producer, ni kama msanii, yani msanii kwa ujumla. Sasa wewe ukiangalia wewe katika huu mziki wako na wale wenzio wanaopiga mziki wa taarabu kwa hapa pwani ya Kenya, je, unaona kuna utofauti gani kati ya wewe na wao?
Mimi tofauti iko kwa sababu ni kama nilivyotangulia kukuambia, namshukuru Jaala Jalali kwa kuniwezesha kupata maujuzi. Ushaona, kujisumbua kutafuta hicho kipaji, sababu kipaji inatafuta. Kwa hiyo tofauti iko kwa sababu mimi najisumbua na mwingine pia anajisumbua kivyake. Kwa sababu mimi kibinafsi napiga keyboard, napiga solo guitar, napiga bass guitar, na bado ni producer, bado ni msanii. Ushaona? Vingine nafanya kugusagusa, lakini si kupiga vile, lakini najua nikifanya hivi nafanya hivi gitaa, nikipiga, ushaona vitu kama hivyo.
Wewe ni timu mtu.
Yeah. Yeah, one man army. Wanasema one man army, yes.
Ni ukiangalia pia hapo hapo kwenye mziki wako, umeona ni yani katika mashabiki wako labda umeenda kufanya show, unaona ile yeye show yako ukifanya, je, wanatokea kwa wingi ama inakuwa vipi?
Show zangu mimi nashukuru wanatokelezea kwa wingi, na kwa hilo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Wanatokea kwa wingi. Mahali popote nitakapofanya show nashukuru, alhamdulillah, mashabiki wanapatikana na wananipa moyo. Yeah.
Hujakuwa na labda umeenda umepiga show, labda umeenda kupiga show lakini ukifika pale mashabiki ni kidogo, mara wana complain hivi, mara wana complain hivi, na management yako inakuwa vipi yani?
Kwa sasa sijapata manager. Ingawaje pia nahitaji, kwa sababu wajua manager ni kubadilishana mawazo na kukuza ile kitu yenye mnataka kufanya. Unaona? Tunasaidiana tuseme manager, lakini kwa sasa najisukuma tu vile vile najisukuma mimi mwenyewe.
Okay. Na kando ya kupiga show hapa Kenya, je, ushaipata show yoyote nje ya nchi ya Kenya?
Yeah. Show nilipata siku moja ya Kigali. Ilikuwa ni 96.
Na ulipofika huko mashabiki wakatana au?
Mimi nashukuru kule watu walikuja kwa wingi kwa sababu walitaka kujua Dr. Shilingi Kimuswa ni nani, walitaka kujua taarabu huwa inakuaga kuaga vipi, wanasikia tu na kuona, lakini si wengi wajua wa Rwanda, I mean wa Rwanda si wengi wana appreciate mambo ya taarab sana. Unaona, ni wachache sana. Kwa hiyo ile siku pia ilikuwa ni special, walipatikana, walikuja kwa wingi wale watu wanaojiweza. Hiyo ilikuwa ni show tu ambayo kwamba nimechukuliwa na jamaa na akaamua afanye biashara kiyeye, na tulifanya vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, na hata yeye alishukuru kibiashara.
Ushawahi kufikiria kufanya kolabo na mwanamuziki yoyote yule hata kama apigi nyimbo za taarabu? Maana tukiangalia katika huyu Khadija Kopa ni mpigaji, ni mwanamuziki wa taarabu, lakini kuna nyimbo yake alikuja akatoa na Dogo Aslay. Yaani tukaona kama kuna utofauti kidogo, mpigaji taarabu anaimba bongo flava. Je, wewe ushaifikiria kufanya kolabo kitu kama hicho labda au?
Yeah, ni kama nilivyokuambia, mziki baba yake ni mmoja na mama yake ni huyo huyo mmoja. Sasa kimimi, lakini si watu wote vile wanafikiria. Mimi nafikiria hivyo kwa mziki babake mmoja mamake mmoja. So nafanya mziki aina yoyote. Na kuhusu kolabo, natamani hata siku moja, yani katika ndoto zangu natamani siku moja nipate nafasi ya kufanya kazi na kama Mashauzi. Unaona, kama vile mama Mashauzi tunaweza kufanya kazi nzuri, nikimwangalia style zake anazokwenda, uwezo wake wa sauti, na nikiangalia na binafsi yangu naona nawezana kufanya kazi na yule mama na ikapendeza zaidi ya East Africa, labda all over the world. Yeah.
Ikashika yani kiufupi.
Yeah.
Sasa nina swali moja la kizushi kabla sijamaliza interview na wewe. Sasa okay, tunajua Dr. Shilingi, Amri Kimuswa, sijui wengine, unajua kuna mtu anapewa, unaweza ukapewa majina kama matatu. Tunakujua kama Dr. Shilingi Kimuswa.
Yeah, mimi na majina mengi.
Ehe, na je labda
Babu, Shilingi, Mwenge, Chuma, Bob.
sijasikia moja hapo kilitaja. Baba fulani au Mume wake fulani, labda unaweza ukatuambia uko na jiko?
Siku nyingi sana, kama mwaka wa 11 sasa hivi. Kama miaka 11. Yeah.
Na katika hiyo familia yako na nini kazi yako unayofanya kwa vipi vipi? Yaani una zile challenges una nini unaziepuka vipi?
Challenges ziko cause mimi ni msanii na mara nyingi watu wanasema msanii huwa hawezi kukaa na jiko, wasanii hawezi kuoa, wasanii hawezi kukaa na familia, lakini nataka kueleza kwamba msanii ni mtu wa kawaida na msanii anaweza kufanya chochote kile kinachoweza kufanywa na mtu aina nyingine yoyote. Ushaona? Msanii anaweza kuwa na bibi, msanii anaweza kuwa na watoto na msanii akatulia. Unaona? Kimimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko na familia yangu. Ya, na tunaenda vizuri tu. Na changamoto ni vitu vya kawaida, lakini ukiangalia sana changamoto zetu sisi kama wasanii ni wengine wanashindwa kujieleza kivizuri pale nyumbani kwake. Lakini sasa kama mimi familia yangu, kama bibi anajua mimi ni msanii na watoto wanajua mimi ni msanii na wanapenda pia ile shule yenye nafaa. Ushaona? Mambo mengine ni mambo ya kawaida. Kuna mambo mengine madogo madogo ya kibinadamu, lakini mambo ya kawaida. Ushaona?
Huyo amekuwa ni msanii wa taarabu pwani ya Kenya ambaye anapeperusha bendera kwa sasa hivi. Ni kama ulivyomsikia ni Dr. Shilingi Kimusa. Na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Nimekuwa wako mwanahabari Elizabeth Kilo.
Jitulize, akili ipe nafasi, usilie na mawazo ya kudumu. Utambue maisha siyo rahisi, na ujue mwanadamu si timamu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.